Zima kamera yako blaza.
Guys, msiwe mna mambo ya BG Music Bembe Gang, msiwe mnaangalia.
Vuruga hii. Oa. Zima kamera yako. Oa, zima kamera yako.
Yule mimi ataniua mimi jamani.
Ya kuua sisi kula alitaka kuniua mimi.
Ataniua jamani, mimi nitaenda wapi
Afu
Akuue tu.
mie?
Yeye alitaka kuniua. Yeye siku ile alitaka kuniua mimi.
Sawa.
Sawa?
Ye kwanza hata pale hajui kama mimi nina ujauzito.
Yeye kazi yake kuua, auwe. Hebu nisikie.
Usije ukaanza kuleta mambo yako ya ajabu ajabu.
Nisikie, anaweza kupiga hata kofi sasa hivi.
Brother, naweza nikakupeleka hata sehemu ambako tulikuwa tunaenda.
Ushanikwaza. Sikia. Blaza iko hivi.
Ghetto ambayo mlikuwa mnaenda.
Naweza nikakupeleka hata sasa hivi. Tuone kama nakwepea wapi.
Blaza.
Na kwenda kumuuliza yule mwenye pale, nimuulize je, mimi nilikuwa sifiki hapa na Bekanize, atakwambia.
Oa blaza. Namheshimu sana huyu dada. Namheshimu sana, ndio maana navumilia, lakini kitambo nilimwambia mume wake ameniletea mimi makamera tena na yeye pia tena nirudishie hizo kamera. Sawa? Nilimwambia kipindi kile kamera wazizime tena, leo hii tena hizi kamera ambazo mimi nimesema zizimwe tena ndo ananiletea.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Alright, mambo vipi? Ni miendelezo ya hizi taarifa ambazo kila siku nakuletea, na leo niko na dada yangu Reggie. Reggie au Ray?
Reggie.
Niko na Ray. Sawa. Nadhani juzi hapa kuna lile tukio ambalo lilitokea la yeye kuja kuchukuliwa na mume wake kwenye zoezi lao la muziki, na mume wake akawa anamshutumu kwamba anaondoka nyumbani afanyi usafi na vitu kaa hizo, lakini pia kulikuwa na shutuma nyingine za chini chini ambazo zilikuwa zikisema kwamba Bekanize anatoka na huyu dada. Lakini pia dada yangu leo ameamua kuja na mimi hapa kwa Bekanize, ana jambo lake anataka kumwambia. Anaitwa Mtu na Nusu, niko na Sanjay kwenye kamera. Mambo kama kawa, eh?
Fresh kama kaa.
Uko fresh kabisa.
Niko poa, namshukuru Mungu.
Mtoto amekuja hadi nyumbani sasa kwako.
Mtoto gani huyu? Mkorofi huyu.
Msanii mwenzako.
Huyu ni mkorofi.
Okay. Mambo vipi Ray?
Salama kidogo.
Salama kidogo. Mbona kama hujachangamka changamka, lakini nikikuona usoni kama mjamzito hivi wewe.
Inawezekana, si mimba kawaida kwa mtoto wa kike.
Ya, mimba ni kawaida. Sura yako kabisa imekalia kalia kinyonge kabisa.
Ni kweli ukimwona mtu ni mnyonge au analia ujue kuna jambo.
Okay. Sawa. Natamani kujua wewe na huu ni muziki tu ama kuna mambo mengine ambayo mnafanyaga kinyume na muziki?
Hakuna jambo lingine tofauti na huo muziki tunaofanyaga.
Hakuna kabisa.
Yapo, haipo.
Serious kabisa.
Ya, hakuna lolote.
Bekanize. Mbona kama mnanichanganya mimi sielewi. Ray, tumpe surprise Beka, tumpe surprise ambayo imetufanya tuje hapa, kwa sababu pia naona hii inaweza ikaleta shida kwenye familia. Kwa hiyo ni lazima mtu aambiwe basi hivyo.
Kwa upande wangu mimi naweza nikasema ameongopa.
Ameongopa.
Yes.
Ni kweli ama ni hichi alichosema ama ni uongo?
Alichokisema kwamba mimi na yeye hakuna mambo mengine tofauti na mziki, ameongopa. Yes. Ukweli wangu ni kwamba mimi natoka naye.
Mnatokaga.
Yes.
Bigi, kumbe tunadanganyana yani mbele ya watu, kamera zinatuona unawadanganya watu kweli. Hii imekaa vipi mzee?
Wewe unatoka na nani? Hebu muulize kwanza, muulizie.
Sema mnatoka naye.
Umuulizie kwanza anatoka na nani? Kwa sababu kutoka ni kwingi. Amesema kwamba anatoka naye, yeye nani?
Sawa, mnatoka vipi labda?
Kwa sababu mimi najua mimi sitoki naye.
Mnatoka kimapenzi ama mnatoka kutoka gani ambako nyewe mnatoka? Mnatoka kimapenzi ama vipi?
Brother, hivi mimi nikichaa kweli kusema eti labda mimi natoka na Beka? Hivi nikisema au nikizungumza neno kutoka nakuwa namaanisha nini?
Kuna wengine wanatoka tu yani kawaida, wanaweza wakaenda huko wakarudi basi. Lakini mimi najua kutoka ni kutoka kimapenzi.
Yes, kutoka kimapenzi. Ndio kitu ambacho nakimaanisha. Mimi sio mjinga brother, nitoke kule nyumbani nifike hapa. Sawa? Nikufikishe kwa huyu jamaa au Bekanize. Mimi si kichaa. Ko ninakimaanisha hichi kitu ambacho nakizungumza. Bekanize, najua siku ya leo utaongea mambo mengi sana. Okay? Najua una hasira kutokana na siku ile. Ninavyokujaga kufanya zoezi hapa, sikuwahi kuambia kitu chochote kuwa mimi nimeolewa, nina mume. Sawa, najua hata nikasirikia mno. Anisamee, Naomba msamaha, unisamee. Ila ukweli ndo huo. Siku ile kweli mume wangu amekuja kufanya fujo pale, mwenyewe nilikuwa sitarajii kama inaweza ikatokea, lakini ndo ishatokea tayari.
Okay.
Ila kuna jambo muhimu sana ambalo lilinifanya mimi nitoke kule na nifike hapa.
Okay. Sawa.
Hata kama hutaki kunisikiliza kwa muda huu, lakini acha nikuchane tu.
Okay.
Nilikuita tuongee private, ulikataa. Siku ya leo nataka niweke wazi. Beckhanize, kitu ambacho ukijui, mimi na ujauzito wako.
Haya, ni mjamzito, ni mjamzito. Kwa nini haya mambo yasingekuwa ya private kama ulivyosema?
Subiri kwanza. Unajua mpaka sasa hivi bado unazidi kuchanganyikiwa na huyu mwanadada kwa sababu mambo anayosema ni kama vile anabangaiza maneno. Unajua siku nilimpokea huyu na mpaka leo hii, sawa, hatupo eti labda tushai kufanya kitu chochote kile, aidha tushai kwenda naye sehemu yoyote.
Sawa.
Ni mtu ambaye anakuja tizi, sawa, na tukamuona, sawa, in short tukamuona kama ni mtu best na anaweza, sawa, tukawa tumemlia plani kwa boss ili aweze kumsaini, sawa, in short tena akamsaini, sawa, wakawa wamemsaini, akawa amepewa kibunda cha mwaka mzima huyo hapa, sawa.
Okay.
Alipopewa kibunda cha mwaka mzima mpaka sasa hivi ninavyoongea naye, hayo maswala anayoyaleta naona kama ni mambo mageni kwangu sana, kwa sababu
Amesema ni mjamzito lakini wewe unaonekana unakataa kataa. Hii nikaje Beka Nice ziko vipi? Yaani huyu mwanamke hawezi kutudanganya bana. Unataka kutuona kwamba sisi sasa ni watu hawana akili wanaotutazama Beka.
hebu labda nimkuulize wewe Regi kwanza, hivi ni siku gani tushai kudate mimi naye?
Yaani Beka unataka kusema kwamba mje kutana hata siku moja wewe na huyu?
Sijawahi kukutana naye, sijawahi kutoka naye, sijawahi kukutana naye sehemu yoyote ile ya starehe yoyote ile, sawa.
Beckhanize, inatosha basi.
Sasa mimi nikose kusema na kipindi mimi naujua ukweli.
Kwa hiyo unataka kuanza kunikana mbele ya watu kweli, wanakutazama mbele ya watu unaanza kunikana.
Au mnafanya maigizo nyewe, mimi nirudi zangu nizime oya tunazima kamera tunaondoka.
Maigizo wapi brother? Brother, mimi nachanganikiwa akili, mimi nije nikwambie Beckhanize nina ujauzito wake. Nachanganikiwa mimi akili. Eh?
Wewe mimi nakuamini na ndio maana vile ulivyonifuata ukasema bwana siku ile tulikuja tukafanya vurugu, mume wangu alikuleta, sasa nimeona na wewe huyu huyu ambaye watu walitazama, twende na wewe kwa Beka Nice, mimi ni mjamzito. Mimi nikasema ni kweli.
Sawa.
Sasa naona hapa mimi mnaniletea maigizo, tutazima kamera hapa.
Hapana brother, sio labda ni maigizo wala nini. Mimi siwezi nikakuleta hapa nije niongee ujinga, no. Nijue tu ni maigizo, no, hapana.
Ah, blaza sikia. Sikia, isije kawa plani.
Nice, usije ukaanza kuleta mambo yako ya ajabu ajabu.
Hebu sikia. Nisikie, naweza kupiga hata makofi sasa hivi, ushanikwaza.
Brother, naweza nikakupeleka hata sehemu ambako tulikuwa tunaenda.
Sikia. Blaza iko hivi.
Geto ambayo mlikuwa mnaenda.
Naweza nikakupeleka hata sasa hivi. Tuone kama nakwepea wapi.
Blaza.
Na kwenda kumuuliza yule mwenye pale, nimuulize je, mimi nilikuwa sifiki hapa na Beckhanize, atakwambia.
Oa blaza. Haya maneno mimi sitaki kuyasikia. Na kama mmekuja nyie kwa sababu haya maneno yenu mimi siyaelewi. Regi, sikia nikwambie. Sawa? Umma wanatuona, si eti unasema? Si ndio taarifa yako unaokaleta watu kwa sababu wanione mimi? Nataka niwaaminishe umma kwamba sina mahusiano na wewe, sije kukaa na wewe kwenye mahusiano, na huo ujauzito upeleke uliko utoa, kwa sababu mimi na wewe hatujawahi kudate hata siku moja. Sawa? Nina mke mama, sawa? Nampenda na nipenda. Sawa? Si umenielewa? Kuhusiana na ujauzito wako peleka kule. Ndio maana siku ile kama ilikuwa tena ni plani yako wewe na mume wako, mje mletee mimi mambo yenu hapa, sawa, ya miayusho. Mume wako tunamuelekeza, tunamwambia oh, huyu ni msanii wetu tayari yupo anda mkataba, hataki kutuelewa. Sawa? Hataki kutuelewa, tunamwambia bana, hii pesa wewe ndio utailipa. Anatuambia kwamba wewe pesa aliyokutolea ni pesa nyingi sana, sisi hatuwezi hata kuilipia.
Sasa ni mke wa mtu lakini huyu. Sasa Beka wewe kwa nini unakwepa?
Hakuna muda wote ule. Mimi simkwepi, mimi siwezi nikamkwepa.
Unakwepa?
Mimi simkwepi, mimi naye ndo hapana.
Tuseme kwamba anakusingizia sasa huyu mwanamke.
Kudeti naye ndo hapana. Siwezi kutoka naye mimi.
Yaani ampone kwenye mahusiano na anasema ana mimba sasa.
Siwezi nikatoka naye hata akilia machozi kipumbavu tu, mimi naona kama mjinga fulani.
Hivi brother, hebu subiri kwanza. Hivi mtu ambaye hujawahi kudate naye kweli anaweza akadanganya mimba?
Mimba haiwezi, mimba mwanamke adanganyi mimba ninavyojua.
Eti brother.
Ah, blaza anadanganya, wewe unajua brand yangu.
Okay.
Yeye anadili na brand huyu.
Beka
Mimi sijawahi kutoka na wewe, sawa?
Anadili na brand yangu bro.
Siku moja tu ije itokee mimi nakuja. Brother, mimi na ujauzito wako. Utanielewa kweli?
siwezi nikakuelewa.
Sasa kwa nini mimi niongope kwa Beckhanize? Na wakati mimi naujua ukweli. Okay, sawa, mimi najua utanielewa. Mimi na mume wangu tuna muda mrefu hatudeti, sawa?
Na kipindi chote hichi mimi nipo na wewe Bekanize, acha kuongopa uongo. Kwa nini unaongopa mbele ya watu? Siongee tu ukweli lakini.
Mi naona twende hiyo sehemu ambapo mnakutanaga tukaone, kwa sababu mi naona kama hichi unachonifanyia nani, umesikia? Ray, umenileta hapa wewe. Alafu mi naona kama kabisa hapa kinachofanyika hapa it is drama, sielewi. Mimi msinitoe nyumbani, tumewasha kamera hapa alafu mnakuja kuleta mambo ya ajabu ajabu. Bekanize. Huyu demu ujauzito ni wako, na huyu ameniambia kabisa mume wake tayari ndio hivyo, hawezi kumuelewa kwa sababu ana muda mrefu hawajatumika.
Sema mimi namheshimu sana huyu dada. Namheshimu sana, ndio maana navumilia, lakini kitambo nilimwambia mume wake ameniletea mimi makamera tena tena na yeye pia tena nirudishie hizo kamera. Sawa? Niliwaambia kipindi kile kamera zizime tena, leo hii tena hizi kamera ambazo mimi nimesema zizimwe tena ndo ananiletea. Sawa, nataka sasa nimwambilie kweli, sawa? Siku ile pale ambapo tulikuwepo siku ile na mume wako akaja, siku ile ulitukwaza wote. Hata ofisi ilivyosikia tu mambo yako wewe ulitukwaza sana. Kipindi sisi tunakukaribisha na tunakupokea. Sawa? Ulituambiaje? Sina mume. Si ndio ulituambia wewe? Lakini leo hii tulikuja kuwashiwa moto na mume wako eti kwamba sijui oh sijui nini sijui vile kwenda after, na leo hii unakuja kutuletea si mambo ya ujauzito. Huo ujauzito wako peleka ulikotoa. Na hiyo same brother tunapokutana mimi sijui kama ni sehemu tofauti na hapa zoezini. Tunapokutanaga sisi na yeye ni hapa tizi. Sijai kukutana naye nje hapa. Sawa? Maana hajawahi kufanya show. Sawa? Hivyo tu.
Kwaona ukweli kabisa uje tumika na uda.
Brother, huo ndio uhakika ambao uko moyoni. Sawa?
Kwaona mkataa mtoto, unakataa mimba, unamkataa mtoto.
Kwa brother hakuna ambaye anaweza kukataa damu. Mimi naikataa hii kwa sababu siifahamu.
Okay.
Ingekuwa really ya kwangu basi ningeenda nayo, lakini hii hapa sifahamu bro. Ampeleke mume wake huko.
Apeleke kwa mume wake.
Basi tu.
Sasa Beka kabisa, mwanaume kabisa, umuone hata huruma, mtoto wa kike analia mbele yako hivi.
Hata kilia brother inahusu nini? Kulia kwingine kwio. Apeleke alipotoa ujauzito huo.
Pole sana. Pole sana Ray.
Da.
Pole sana.
Siku ya leo roho yangu inauma sana.
Itazidi kuuma, unafikiria tu uma. Itazidi kuuma. Ni lazima izidi kuuma. Sio unatuletea si mambo yako ya kiwaki hapana.
Okay, sawa.
Sawa?
Bekanize.
Ndio jina langu mamangu. Mtaa wote unafahamu hivyo.
Siku ya leo umeamua kunikana. Simeamua kunikana mbele za watu.
Sasa mimi nashindwa kukuelewa kukana kwa lipi? Sio nashindwa kuelewa.
Na sio kukana, but zuia anakukana, kamera inaona, watu wote wanaona.
Nashindwa kuelewa. Sio
Okay. Umenikana mbele za watu siku ya leo. Bekanize. Nimetoka kule na kufuata hadi hapa. Nije nikwambie ukweli. Siku ya leo unanikana mimi.
Mimi sijakukana wewe binadamu mwenzangu.
Naonekana kama mjinga siku ya leo mimi.
Sijakukana wewe binadamu mwenzangu.
Ase.
Ninachokikana ni hicho ambacho wewe unaniletea mbele yangu. Ujauzito na mimi hatupo kabisa.
Siku ya leo
Wala huo ujauzito hatufahamiani kabisa na ujauzito wako.
unakana vile ambavyo ulikuwa unanigeuza geuza kama chapati. Unapata burudani, unapata raha. Ulikuwa hujui ni kipi ambacho kitatokea. Siku ya leo unanikana.
Sasa hizo burudani zako ulicheza na nani? Hizo burudani zako unazosema wewe ulicheza na nani?
Atatuoa tu, utatuoa kwa nguvu.
Hamna. Sitoa mtu ambaye mimi sijai kuishi naye, sijai kumtongoza.
Tunaenda polisi Beka.
Niko really.
Tunaenda polisi.
Hata wapi? Hata mahakamani free nipo sawa. Sitishiki na machozi yako.
Tukipima DNA ikiwa ya kwako.
Sawa. Nakubaliana nayo.
Tusumbue sumbue kwanza hivi, twende polisi, twende wapi?
Hata tukienda kwenye DNA itakuwa sio ya kwangu kwa sababu mimi najua sijai kudate naye.
Brother, tusiende mbali.
Sijai kudate naye, wallahi inakuwa pia.
Siku ya leo amekana hii mimba.
Watu tuna issue zetu tunakuja kutuletea mambo mengine, umeniharibia siku.
Okay. Siku ya leo amekana hii mimba. Sintomlazimisha kwa kuwa amekataa. Lakini ukweli mimi naufahamu. Ila sasa kinachoniuma brother, yule mimi ataniua mimi jamani.
Ya kuua sisi kula alitaka kuniua mimi.
Ataniua jamani, mimi sielewi nitaenda
Afu
Akuue tu.
wapi mie.
Yeye alitaka kuniua. Yeye siku ile alitaka kuniua mimi.
Sawa.
Sawa?
Ye kwanza hata pale hajui kama mimi nina ujauzito.
Yeye kazi yake kuua, auwe.
hajui kama una.
Sijamwambia. Hivi unadhani akija kujua si ataniua mimi jamani?
Unaona ni mke huyu. Mke wa mtu anashindwa kumwambia hata mume wake kama ana ujauzito.
Eh?
Sasa angemwambiaje?
Sasa mimi nimwambie ujauzito ambao sio wa kwake.
Ni wa nani?
Eh?
Si wa kwake.
Kwani ndani ya miezi miwili amkufanya chochote?
Kwani ujauzito? Kwani sio jibu sasa, si wanakuuliza wewe na mume wako hamkufanya chochote.
Ana hawajafanya kabisa.
Jibu kwanza.
Beka. Beka nice.
Mimi nahitaji hapo nijibu.
Usu nani?
Ajibu wewe na mume wake hakufanya lolote.
Eh? Sio tupe si makesi ambayo hayafai mwanangu.
Basi poa.
Sisi tushaishi kivyetu, tunaishi kivyetu. After the situation nikwambie wazi na mke. Sawa? Mke wangu anatosheleza, kila kitu napata kwa mke wangu raha, mustarehe na faulu.
Okay, fresh.
Kaona tukataa.
Blaza, na kukataa wewe namkataa yeye.
Shida.
Asi amenileta mimi huyu.
Sio tena zamani tena ulikuja hivyo hivyo ulivyokuja na mume wake tena.
Kwanza kuna kitu nataka niwaambie watu. Ase madada wenzangu, nisingetaka kitu ambacho kinanitokea mimi siku ya leo kije kimtokee mtu mwingine.
Oh, kitu gani kinakutokea wewe naye miayusho? Kitu gani kinakutokea? Unaambia madada wa watu wafanyeje? Madada wa watu washapendana huko, unataka uambie nini?
Wewe kama umechoka toka kwenye kipindi uende, ushatunani hapa.
Ah? Haya bana. Mimi kwanza mimi mwenyewe ndo yani akili zisha, yani sijui nisemeje.
Ushapana mimba, umimba utulie, utaletewa, tunaenda polisi.
Ah, huyu muongo achana naye. Huyu ni muongo sana. Mimi polisi nasubiria.
Nimefika hapa nimekanwa. Ase ndugu zangu, ninauma sana. Inaniuma mimi leo ninaonekana kama ninaongopa, na wakati vitu ni kweli.
Noma sana. Kuharibiana siku.
Nisingependa nyinyi wengine mjichanganye kama nilivyojichanganya mimi mwenzenu hapa. Nilipata raha, nikafikiri labda mbeleni mambo yatakuwa ni mazuri. Siku ya leo roho inaniuma sana.
Sasa sikia, sikia nikwambie. Sikia, acha kutuletea.
Bekana hizi niachie tena, usinishike.
Acha oh, mimi sijakushika, acha kutuletea machozi yako. Sasa unajua blaza, sikia, sikia blaza, sikia nikwambie kitu kimoja.
Beka wewe utafungwa.
Mimi kufungwa mimi nunda tayari nishafunguaga nishachoka.
Sisi tunataka usawa.
Sasa nataka kukuambia wewe, sawa? Wewe mbona hii mic yako inaenda kwa huyu sana?
Sisi tunataka usawa. Huyu ameniita akaniambiaje twende kule ambako kuna vurugu ilitokea, sawa.
Mimi sioni kama kuna opportunity.
Tumekuja kwako hapa ndio hivyo tena. Kwanza tumepitia kule kwenye mazoezi kwenu, hatujamkuta mtu. Tumekuja hapa wewe tumekukuta nyumbani kwako umekaa. Mtoto mzuri anakuambia habari za ujauzito, wewe ndio kwanza unamkataa, alafu si unataka usawa.
Ah, blaza, mimi naona kama wewe unaenda sana upande wa huyu.
Ni lazima niende upande wake.
Unaenda sana upande wa huyu mtu. Ila kitu ambacho nataka nikwambie na wewe blaza, sawa? Angalia nitakuja kufurusha sasa hivi bro. So mniletee mimi mambo yenu ambayo sielewi. Au wewe ndio mume wake blaza?
Sasa hayo matusi sasa, hayo ni matusi. Mambo ya kufurushana umesikia?
Au ndio mume wako?
Mambo ya kufurushana ni mabaya.
Una plani yako mimi.
Wewe umekataa ujauzito. Unakataaje ujauzito wakati huyu amesema hajatumika na mume wake miezi miwili hajatumika.
Blaza, mimi nitapokeaje ujauzito?
Wewe ndio mlikuwa mkitumika, unaenda huko kwenye nani kila muda wewe kila muda unamkataa na mtoto hadi analia.
Sasa blaza, nataka nikuulize, kulia kwake mimi hakunihusu, nataka nikuulize utapokeaje ujauzito ambao sio wa kwako?
Sasa wewe ujauzito ni
Eh? Ujauzito si hujui, ujauzito apeleke kwa yule mume wake aliniletea mimi mapanga, mimi sijuani na yeye. Mimi sije kudate naye, sije kutoka naye. Umeona blaza? Afu miayusho blaza, na wewe mwingine ukinizingua na kuzingua tena.
itabidi kabisa itabidi uache huu muziki wao.
Nitakufukuza mimi. Hapa ni nyumbani kwangu, unajua hivyo?
Acha kufanya muziki nao, sio watu wazuri.
Tafukuzeni hapa nyumbani kwangu. Acheni matani. Cheza na maisha nyinyi.
Nataka tu niseme kitu cha mwisho.
Malizia tusikie.
Basi.
Elekeza mic ndio unataka hivyo. Sio kama ndo unampa mimba ufu uniletee mambo yako.
Acha mtoto wa kike aongee, acha mtoto wa kike aongee.
Anaongea nini? Anashauri watu, anashauri watu nini?
Kama hizi wewe ushanikana.
Mimi sijuani naye.
Acha umekataa mimba.
Sasa anawashauri kina nani wanawake wafanyeje?
Anawashauri wanawake wenzake wasikupende.
Wala washapendanaga.
Wasikupende wewe.
Mimi omboi bana, mimi napendwa kila mtaa.
Hii hapa.
Usiniletee miayusho bana.
Haya ni ya kwangu naongea.
Ah.
Wewe si ushakana.
Sweet boy mwanangu, kila mtaa unanipenda.
Wewe ushakana, basi niache niongee.
Amekana mimba.
Sijakana chochote.
Umekana mimba.
Oa, takurarua, sijakana kitu chochote ambacho mimi sikijui.
Okay, kaa kimya niongee vya kwangu.
Siwezi kukaa kimya sana kaje kimya.
Au tupigie simu polisi.
Baba, hata leo. Hata muda huu.
Tumalize tu brother. Kama nishachoka kuongea.
Na hizo kamera zenu zisikose kipindi polisi wanakuja. Pigeni simu.
Naweza nikasema tu ndo hivyo ndugu zangu.
Utani.
Ase msiwe wajinga kama mimi.
Kwa fresh yani naona kama ni basti tu kia.
Siku ya leo kitu kimoja ambacho nilijifunza, hata kama unampenda mwanaume usimuoneshe kama unampenda. Hata kama unampenda sana, lakini asikuendeshe. Kutokana na vile ambavyo unampenda sana, ndo naye akuendeshe.
Blaza, hii miayusho blaza.
Twende huku.
Mimi naona kama tunamletea taarabu tu kwenye nani, kwenye uwanja wangu.
Da.
Mimi sielewi ya Mungu.
Na kama siku ya leo anaamua kunikana, haina shida.
Nyie mnatunga tenzi. Oa.
Mimi nitarudi nyumbani
Oa, wewe endelea kuongea. Mimi nitakufukuza hapa ni kwangu ujue.
na nitamlea mtoto wangu mimi peke yangu, haina
Ray twende.
Nakufukuza. Wewe lea si wa kwako bana,
shida.
Acha
wewe mambo yako yote ushafanya na mume wako unaletea mimi miayusho.
Lakini nasema siku ya leo mbele zenu,
Siletee tenzi hapa blaza. Mimi nishaziandika sana.
mbele ya watu wanaona na ni tarehe tunaziangalia, andike na tarehe hizi.
Andike. Ridhaa tena andike.
Tarehe 13.
Andike blaza, andike. Yaani kila kitu nampa nafasi andike.
Siku atakayokanyaga nyumbani kwangu anakuja kumdai mtoto, basi siku hiyo kutakuwa ni mawili.
Kubana kwake. Sasa wewe una kwako, mimi kwako unakuja kufanya nini? Wewe una kwako tayari, mimi kwako nakuja kufanya nini?
Brother, tuondoke nimemaliza.
Sasa sikia blaza. Sikia nikwambie. Another day sitaki tena urudi hapa na machozi yako ya kijinga, sawa? Usiniletee mimi matenzi yako, mimi tayari nishatungaga shairi nyingi sana. Sawa? Siku nyingine tena usije ukarudigi hapa. Si unaona uwanja uwe sumu kwako. Nakwambia ukweli. Na kuhakikishia blaza, na wewe pia.
Mwanangu unakataje mimba?
Blaza na wewe pia.
Mwanaume akatai mimba.
Blaza msikilize. Sawa? Msikilize bro. Nataka usikilize kwa makini.
Mimi nakusikiliza.
Hebu sikia kwanza wewe ambao unaondoka wewe. Sikia kwa makini.
Mwache aende usha.
Blaza sikia nakwambia. Siku nyingine blaza ukiniletea vitu kama na hivi nitakupiga panga kama gisa alivyokujaga mume wake.
Sasa wewe umekataa mimba.
Sawa? Sijakataa mimba blaza, mimba gani mimi sijui.
Umekataa mimba. BECKANIZE umekataa mimba.
Mimba gani mimi sijui blaza.
Yule demo anaimba na nye BG Music, Bembe Gang.
Ah blaza usiniletee miarusho na wewe nayo.
Mambo ya BG Music, watu watakuwa wafuatilie mambo ya BG Music.
Oh, zima kamera yako. Zima kamera yako. Unaona kama unaniletea ujinga.
Sio kuzima kamera.
Zima kamera yako blaza, nitakuvuruga hii.
Guys, msiwe mna mambo ya BG Music, Bembe Gang, msiwe mnaangalia.
Oa. Zima kamera yako. Oa, zima kamera yako.
Watakuwa watu hawaangalii vitu vya BG Music.
Blaza. Sikia blaza, sikia nikwambie. Usiniletee miayusho.
Twenzetu mwanangu, zima kamera twende.
Usiniletee miayusho. Siku nyingine ukirudi hapa blaza mimi nitakukalisha.
Miaisho gani bwana?
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.